Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Tutakopa tunapiga makofi. Sisi alika matatizo, mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha na hakuna pa kwenda. 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni.
Hakika maisha ni fumbo, hakuna ajuaye kesho yake. Job Yustino Ndugai alizaliwa Januari 22 mwaka 1963 huko wilayani Kongwa mkoani Dodoma. Ndugai alianza safari ya elimu katika shule ya msingi Matare kati ya mwaka 1971 mpaka 1977. Baadaye alijiunga na shule ya sekondari Kibaha mwaka 1978 mpaka 1981. Ndugai alisoma Old Moshi High School mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Ndugai alisoma pia shahada ya sayansi ya kilimo nchini Norway mwaka 1995 mpaka mwaka 1996, lakini pia alipata elimu zingine nyingi ikiwemo shahada ya biashara kutoka chuo cha Eastern and Southern African Management Institute kati ya mwaka 2005 mpaka 2008. Ndugai pia amewahi kufanya kazi kama mkurugenzi wa mradi wa Serengeti Magharibi mwaka 1996 mpaka mwaka 1998. Ndugai pia amewahi kufanya kazi kama afisa rasilimali za wilaya katika Wizara ya Maliasili na Utalii mwaka 1988 hadi mwaka 1989. Baadaye kidogo alifanya kazi kama meneja wa pori la akiba la Selous mwaka 1993 mpaka mwaka 1994. Mwaka 2000 aliwania ubunge wa jimbo la Kongwa mkoani Dodoma na kupata nafasi, na kuanzia hapo aliliongoza jimbo hilo katika awamu tano tofauti: 2005, 2010, 2015 na 2020. Zote alifanikiwa kushinda na kuendelea kuliongoza jimbo hilo kama mbunge wa jimbo. Novemba 2010 hadi Novemba 2015, Job Ndugai alikuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kuchaguliwa rasmi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiliongoza bunge hilo kuanzia mwaka 2015 hadi Januari 2022 alipojiuzuru nafasi yake. Job Ndugai amefariki Agosti 6, 2025 akiwa na umri wa miaka 62. Spika wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengine walimuita Spika Mtata. Ndugai ambaye aliwahi kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zaidi ya miaka 6 kabla ya kujiuzuru wadhifa huo katika mazingira ambayo yalitajwa kuwa ni ya utata juu ya nini hasa ilikuwa ni sababu ya yeye kuachia nafasi hiyo.
Habari ya historia yangu kidogo. Kwa kweli mimi nilizaliwa Kongwa, nimekulia Kongwa, nimesomea Kongwa na mahali pengine. Lakini naweza nikasema utambuzi wangu unakuja zaidi miaka ya mwanzo ya 70, ambapo sasa nikaanza kuwa nasoma shule ya msingi, miaka ya 80 sekondari, na safari ikaendelea. Habari ya shule za msingi nimesoma shule mbili tatu, lakini mojawapo kule kule nyumbani ambayo nilieleza kidogo majuzi, ilikuwa ni mbali kidogo na kijijini kwetu, kwa sababu kijijini kwetu ni Sweke ni kweli kweli. Kwa hiyo hapakuwa hata na shule ya chekechea wala shule ya msingi wala nini.
Job Ndugai, mwanasiasa mkongwe. Wakati akiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai amewahi kutoa kauli mbalimbali ambazo zinakumbukwa zaidi kama misimamo mikali na ambayo ilileta mjadala kutoka makundi mbalimbali nchini Tanzania.
Hivi askari toa nje Tundu Lissu. Chief, askari toa nje Tundu Lissu.
Haiwezekani.
Askari wako wapi? Toa nje.
Ubabe, ubabe, ubabe. Haiwezekani.
Askari toa nje Tundu Lissu.
Huo ubabe. Huo ni ubabe.
Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Kwa maoni yangu hizi ndizo lugha za kuudhi, kwa sababu unapowaona wenzako wengi namna hii Waliochaguliwa na watu wakaletwa hapa, alafu wewe unawaona collectively kwamba wao ni dhaifu. Lazima there's something wrong with you. Sasa utalinganishaje na milima mikubwa kama milima Kilimanjaro? Mimi nawashangaa. Wewe sisi tutapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini?
Hizi ni baadhi tu ya kauli ambazo amewahi kuzitoa akiwa spika ndani ya bunge ama nje ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku chache kabla ya kujiuzuru kwake nafasi ya uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kwenye hafla moja mkoani Dodoma, Spika Ndugai alitoa kauli ambayo ilileta mijadala mikubwa, hali iliyoibua harakati pia za kumtaka aachie nafasi hiyo.
Hata hili jambo la tozo kwa mfano, watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria, nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni.
Siku chache baada ya kauli yake, Job Ndugai alijiuzulu rasmi wadhifa huo bila ya kutaja ni nini sababu ya yeye kuachia nafasi hiyo ya uspika wa bunge la Tanzania.
Na katika mazungumzo yale baadaye ikatengenezwa klipu na baadhi ya watu wakakatakata mambo, wakawasilisha ujumbe nusu. Ujumbe nusu ule umesababisha mjadala mkubwa katika nchi yetu, ambao mjadala ule umesababisha usumbufu wa hapa na pale. Kwa niliona tukutane pamoja na mambo mengine, niweke sawa jambo hilo lilivyokuwa. Na mwenye nia zaidi ya hapo, ninyi waandishi ni wafuatiliaji wazuri wa mambo, mnaweza mkafuatilia, walikuwepo Manyunyu TV, mkapata mkanda mzima wa mwanzo hadi mwisho. Hapakuwa na lolote la kukashifu au kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu. Tunahitaji serikali, we need government, na tunaiunga mkono. Na katika mazungumzo yetu niliwataka wenzangu, pamoja na mambo mengine, kujiimarisha kiuchumi, pamoja na mambo mengine tulipe kodi, tulipe ushuru mbalimbali, tulipe tozo. Huo ndio ulikuwa msisitizo wa hotuba yangu.
Baada ya muda mrefu, Ndugai aliwahi kutoka hadharani na kueleza namna ambavyo alipokea taarifa ya kujiuzuru nafasi hiyo na namna ambavyo alijiuzuru bila ya kufafanua ni nani, kwa namna gani na sababu ipi ambayo aliambiwa ajiuzuru nafasi hiyo.
Kwa uzito huo wa mzee Malecela, niwape story moja ndogo sana ambayo nadhani wengine hamuifahamu. Mwaka jana mwezi Januari, wiki ya kwanza ya mwaka jana, mzee Malecela alikuja nyumbani kwangu Kongwa kwenye saa 2 saa 3 usiku hivi. Kamkaribisha, lakini kashangaa sana, mbona mzee amekuja usiku? Kamkaribisha kwa sababu kwa mwanzo wa mwaka niko likizo. Akasema nataka chai ya rangi, mke wangu akatengeneza. Akaniambia nimekuja kama kaka yako. Nikamwambia sawa. Nadhani ni vizuri kesho ukajiuzulu spika. Nikamwambia sawa. Na jambo hilo sikose kufanya. Nikamwambia sawa. Sikumuuliza swali na sijamuuliza mpaka leo. Kesho yake nilijiuzuru spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Job Yustino Ndugai, spika mtata wa Bunge la Tanzania, ambaye katika enzi za utawala wake mengi yalitajwa, mazuri na yale yaliyoleta mijadala ya namna tofauti.
Kuhusu askofu, sisi hapa hatujamshtaki kama askofu toka mwanzo. Hapa tumeshughulika, angalia taarifa ya kamati, ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Habari ya askofu wake huko huko, na kila mtu ana dini yake hapa, na Watanzania hivyo hivyo, na ni watu wenye nafasi mbalimbali katika dini zetu, katika madhehebu yetu ya dini tulionayo. Yaani mnaalika matatizo, mimi nawashangaa. Wewe sisi tutapambana na spika kweli? Kwa bahati mbaya sana huyu mtu ni mtu ambaye hajui atendalo. Anafikiri spika ni mtu wa kumcheza cheza naye tu kirahisi rahisi hivi. Kuna watu wenye heshima zao, hata kama unatofautiana, iko namna ya kutofautiana, na hii ndio shida kubwa hata kwenye, kwa maoni yangu, hata kwenye mahusiano ya opposition na ruling party. Kuna hata kama uko opposition, kuna namna hata ukipanda jukwaa unaweza ukaoppose. Sisi sio bunge pekee duniani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana.
Job Ndugai, mwanasiasa mkongwe, mtata, mwenye maamuzi, aliyetumikia katika nafasi mbalimbali kwenye taifa la Tanzania. Amefariki Agosti 6 mwaka 2025 baada ya kuugua ghafla huko mkoani Dodoma. Wengi watamkumbuka kwa mambo mengi, ikiwemo kauli zake, misimamo na hata utumishi wake.
Anayetaka, asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Pumzika Job Yustino Ndugai, mwendo umeumaliza. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Mbushi Kwelasa, asante, endelea kutufuatilia.